Naam, jamani karibuni sana. Hii ambayo mko mnasikiliza ni Baraka1 TV kutoka DRC na ni ndugu yenu hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and all in town DJ Peba, niko nakurushia haya matangazo. Tuko tarehe 11 mwezi ni wa 8 2025, majira ni saa 6 za mchana ikiwa ni 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Ndugu zangu, mambo ambayo yako yanafanyika huko maeneo ya Walungu ni mambo hatari na ni mambo ya kutisha sana, na pia inaleta huzuni mkubwa. Ya huzuni ni kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo yaliweza kutoa tangazo kwa Pacifique Masunzu, komanda wa 3e zone ya defense, kusema kwamba sisi tusishambulie kambi zozote za M23, lakini in case kwamba M23 inatuvamia basi tuwapige kikweli kweli. Lakini cha ajabu ni kwamba yeye peke tena Masunzu anaambia FARDC na wazalendo ambao walikuwa wanateniri maeneo ya Kaniola depuis juzi kati hapa. Gisi walisema oh, Kaniola tombe nono, ilikuwa bado wazalendo walikuwa wanapigana pale na FARDC ikiwa iko pembeni yao. Baadaye wakaambiwa kwamba waondoke. Sawa, waondoke Kaniola, Chiruko, Munzinzi pamoja na kipande kimoja cha Mulamba. Unaona jinsi mazingira yalitokea. So hili swala tutalijadili kwa kina sana. Mimi kiukweli sifurahii mwenendo ambao Masunzu kwa sasa anaanza tena kupeleka troisième zone ya defense. Depuis waseme ki watamchanger, depuis ki wapange changement yake, mais bado notification yake haijamfikia. Naona bon, sijui kama ni mipango exactly kutoka makao makuu ya FARDC Kinshasa ama ni mipango ingine iko inafanyika tu huku chini kwa chini. So wananchi wanateseka, zaidi ya milioni 12 ya wananchi ambao wamekimbia makazi yao ni wakimbizi wa ndani. Na hii inasababisha nini? Inasababishwa na ucho wa nini, uzembe ambao uko unafanyika serikalini. Ushaona? So haya mambo yanatia huzuni sana na pia yanasikitisha. So hii ni Baraka1 TV na ni ndugu yenu hapa. Kumbuka kwamba tu katika operation zetu bado zinaendelea za Operation Saidia Muzalendo, na tunashukuru sana kwa wote ambao wako wanaendelea kuchangia. Big up sana kwa nyinyi wote, na pia tunashukuru wote ambao mko mnasikiliza na kututizama pande zote za dunia. Tunasema pia shukrani sana kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kufika hatua hii ambayo tuko nayo. Tunaelekea K70, so ni nguvu kubwa kutoka kwenu nyinyi ndugu yangu na marafiki wote ambao mko mnasikiliza Baraka1 TV. Na pia usikose kufuatilia Baraka1 TV Channel 2, nako kuna mambo mengine ambayo pia ukifuatilia yanaweza kukutoa sehemu moja na kufikisha sehemu nyingine. Nitaka pia nigusie ili swala la kuhusiana na huu mtafaruku ambao ulitokea kati ya wazalendo hapa Uvira. Kuna mmoja waliongea maneno ya ajabu ajabu sana na kujaribu kuonyesha kwamba sisi tumetoa matangazo ambayo ni ya kibaguzi, sijui ni ya nini. No, ndugu zangu, tunaposema kwamba watu fulani wamefanya hivi, ile inakuwaga ni silaha tosha ya kusema jamani, na nyinyi pia kufanya hivi, acheni huo mchezo. Unaona? Haya mambo hayawezekani bwana, msifanye hivyo, mtaharibu. Na kama mtu haumwambii kwamba umekosea hapa na hapa, hawezi kujua kwamba amekosea. Ni lazima tu tunaambiana pale ambapo tunakosea kwamba hapa mmekosea, tunaambiana. Sasa wewe ukiambiwa inakuwa unanibagua, haya na wewe pia unakuwa Mnyarwanda sasa. Kwa hiyo niambie leo Mfuliru, Muvira, sijui nani banakuwa ni Banyarwanda ambao mkiambiwa kwamba mko mnafanya hivi na hivi na hivi na hivi mnaanza oh ubaguzi. No, hapana. Sisi ni watoto wa mtu mmoja. Na hizi njama ambazo ziko zinaletwa ni njama za kutaka kutugawanya. Hatukatazi mtu kula franga za adui. No, kula franga za adui. Mbona mzee Simba Nkutu anakula pesa za adui? Zinakuja anazionyesha na anazikula. Na bado kipigo kinaendelea. Voila. Lakini sio tena sisi kwa sisi kuanza kuindana. Ile ndio mimi niko napinga. Unaona?
Siwezi ruhusu sisi kwa sisi tuendelee kumenyana, hapana. Badala yake nitapinga kwa asilimia kubwa. Sisi ni watoto wa mtu mmoja na Uvira ni yetu. Sud Kivu hii ni yetu. Umeona ndugu zangu, Sud Kivu, Uvira, Walungu yote, sijui Kabare, Kalehe, Shabunda, hii yote Fizi ni yetu sisi watoto wa Kivu ya Kusini. Kwa hiyo tuache kuweka njama za kijinga, hizo ziko zinampa adui nafasi ya kuweza kutufanya sisi tuonekane kwamba tuko watu wa hovyo hovyo. Ndio maana ndugu zangu, nawasii na nawaomba wazalendo wote ambao wako Uvira, tuache zile njama ambazo tuko tunazifanya, zinakuwa hazina maana. Hazina maana, hazina maana juu hazitatupeleka fasi, badala yake zitazidi kutugombanisha na sisi wote tuonekane kwamba tuko watu wa ovyo ovyo. So nilikuwa niko napita tu, lakini ambacho nitakwenda kuzungumzia leo ni kuhusiana na jinsi M23 iko inazidi kujitanua na kuendelea kuchukua maeneo huko tarafani Walungu. Ndugu zangu, Walungu sasa hivi ipo kwenye wakati mgumu sana. Kiukweli Walungu inapitia changamoto kubwa sana. M23 waliingia Kaniola. Baada ya kuingia Kaniola wakakumbana na wazalendo pale, wakapigana na wazalendo, wakadhibiti Kaniola. Baadaye wazalendo wakaja wakawapiga wakawaondoa. Baadaye M23 ikarudi ikapamba moto. Baadaye wakaambiwa, oh, FARDC na wazalendo muondoke pale, mubachie pale Kaniola. Juu ya nini? Raia biko wanakufa. M23 iko na large mabombe za drone. Zile bombe za drone zinakuja zinaangukia mubaraia, banaua raia. Sasa FARDC inasema no, kutokana na hii hali ya hivi sisi hatuwezi kupigana, kwa hiyo turudie nyuma. Ushaelewa? Sasa kwenye jeshi la taifa linarudia nyuma, mzalendo wa risasi zetu mbili mbili tatu hizi na za kuchukua, tutafanya nini? Inabidi pia na sisi turudi nyuma, kwa sababu wao silaha ambazo tulikuwa tunatumia walikuwa wanatusaidia nini? Risasi. Sasa hakuna risasi, wao washarudi nyuma. Unaona? Na wanadai kwamba pale watu ndio wako wanakufa. Ndio chanzo cha majeshi ya wazalendo na FARDC kuweza kurudi nyuma na kuacha Kaniola mu mikono ya M23, Muzinzi, Chiruko pamoja na Mulamba. Mulamba upande mmoja unadhibitiwa na M23, upande mwingine unadhibitiwa na nani? Na wazalendo na FARDC. Sasa mazingira kama haya yanakuwa yanaleta susi sana mioni mwa watu. Jeshi ilisema kwamba in case tunashambuliwa, unaona? In case tunashambuliwa, tutashambulia kwa makali yote, tutashambulia kwa nguvu zote, lakini tunashambuliwa. Sasa tuone sasa ile replique ya nguvu yote, ile riposte ya nguvu yote haionekani, badala yake inakuwa muondoke. Sasa tutaenda tunaondoka mavilaje mpaka tutajikuta tunaingia mpaka Fizi. Unaona? Kwa sababu zile ni njia ambazo ziko zinatumika kuweza kuvunja milima ya juu. Wavunje milima ya juu wapite ti mpaka wajikute wapi? Minembwe. Wakijikuta Minembwe huko wanaenda. Na njia nyingine ni kuvunja kule ti wavunje waingie Makalonge, Kalonge wajikute wako wapi? Wako Manyema. Manyema hapo hivyo rahisi sana kuingia Kalemi. Unaona? Je, tunataka hii vita ingie mkoa wa tatu? Ushatoka Nord Kivu, inaingia Sud Kivu, ingie Manyema, ingie Kalemi, tuwape adui 5 province kabisa. Juu ikifika tu mu Manyema basi. Ikifika Manyema inaenda hiyo. Ndio maana ilikuwa inahitajika kuweza kuwazuia magaidi wa M23 mapema na haraka iwezekanavyo. Lakini hatuwezi kukata tamaa na hatuwezi kuzuia mazungumzo ambayo yako yanafanyika Doha.
Na mazungumzo ambayo yalitakiwa yafanyike siku ya Ijumaa iliyopita hayakufanyika. Wawakilishi walienda Doha lakini hawakuenda kwenye kile kikao. Na kitu kingine ambacho kiko kinanitia huzuni ni kwamba wale wa Doha wapatanishi watu wa Qatar wako na collaboration na nchi ya Rwanda kwa kijeshi, wako wanafundisha wanajeshi wa Rwanda, donc wako na ile partnership ya kijeshi kati ya majeshi ya Qatar na majeshi ya Rwanda, wako na ile partenariat sasa na UPDF na FARDC vile vile. Na hapa juzi kati wanajeshi makomando wa Rwanda walimaliza mafunzo Qatar, ambao walikuwa wako wanapewa mafunzo na wanajeshi wa Qatar mafunzo ya wiki 3. Ina maana imeanza ni hapa juzi juzi ili kurenforcer capacité. Na kitu kingine, misili ambazo zilikuwa zinatumika zilikuwa zinatoka wapi? Qatar. Na baadhi ya silaha zilikuwa zinatoka Qatar, Israel, zinakuja Rwanda, ambazo zilikuwa zinatumika pia kupigana na wazalendo ndani ya ardhi yetu ya Kongo. Kisha Qatar ule ule tena ndio iko pale ni msimamizi wa mazungumzo kati ya FRDC, kati ya RDC na Rwanda na M23. Donc ni vitu ambavyo ukiviangalia kwa upana unaona kwamba itafika wakati tu serikali itaamua, itasema no, hapana, hii inatosha. Itafika tu wakati tutaachana na masuala ya negotiation, sasa tutatumia tu ni nguvu. Juu haiwezekani kwamba depuis tufanye cessez-le-feu si hatuko tunatakia maposition za M23. Hakuna. Lakini wao ndio wako wanakuja wana violate cessez-le-feu, wanaanza kutuatake. Unaona? Na serikali iko naona kisi watu wako wanauliwa, kisi watu wako wanapoteza mali zao, watu wanakimbia, watu wanaishi kama manyama mu maentité zao. Hiyo yote serikali inabidi iangalie kwa makini sana. Iangalie nini cha kufanya, kwa sababu bila hivyo kinachokuja huko mbele kitakuwa ni pure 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 disaster. Pure disaster. Wananchi wakati wangali wana imani na kitu, wanga wanakiamini kweli kweli. Lakini ikifika wakati kwamba wanachoka kile kitu, inakuwa hakina value tena. Unaona tu ujio wa hii serikali mpya ambayo Felix ametoa, mawaziri 54 wamepunguza mmoja tu, wamebaki 53. Eske unafikiri kwamba hii ni normal kabisa? Nchi masikini, nchi yenye mawaziri wenyewe hawaproduce kitu, nchi yenye haingizi kitu, lakini franga asilimia 80 ya budget ya Congo iko naishia mu institution, ma salaire ba ministre, ma frais d'émission, manini. Huko unaona ministre akitoka Kinshasa labda kuja Uvira, labda kwenda mu province fulani, akosaki ma $500,000, ma combien de dollars. Akifika kila kushe anagawa hapa, anabachia hapa kuta $5,000, anabachia ba 10,000, anabachia ba combien, anabachia ba combien, banala ku hoteli ya bei za kubwa, wanakunywa ni ma champagne, ma whisky za gharama, manini, malwenge mingi. So kute ministre alikwambia hii descente nilifanya nilitumia 1 million ya kuzunguruka tu. Tandis que nchi za wenzetu zenye ziko zinajikaza kuendelea hapa na ile mishahara. Ona mshahara sasa wa ministre. Si utashangaa. Sasa ona kazi yenye anafanya hakuna. Haya mambo yako yana disappoint watu sana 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 sana. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, kenye tutajua tu ni kwamba mpaka sasa hivi, mpaka leo hii hapa size niko nasema Kaniola iko mu mikono ya M23, Moses iko mikono ya M23, Chiruku iko mikono ya M23 na Mulamba iko mikono ya M23 kipande kimoja. Mpaka leo hiyo tunasubiria tuone nini kitafanyika, na hivi vita iko inazidi kuendelea na inasemekana kwamba M23 wako wanazidi kujirenforce na kuzidi kupasua njia ili waende ambako wako wanataka waende. Unaona? Na sio kwenda, wako wanaenda wanachukua maeneo, watu zaidi ya mamilioni wanaripotiwa kuwa wamekwisha kukimbia makazi yao na wanaishi kama minyama. Wamoja wanaishi maporini, wengine wanaishi hivyo, wanateseka. Na hivi tunakaribia wakati wa mvua, hatujui kwamba watu kwa maporini watakuwa wanaishi vipi. Watoto hawasomi, watoto wengine wanateseka, wazazi wanahangaika.
Mambo ni shagara bagara. Makomando wote wanapoteza maisha kwa vitu vimoja vya ajabu ajabu sana. Hatujui. Na hivi serikali ya FARDC ya Congo iko inaanza kurecruter tena ba soda mupya. Kuna tangazo limetoka, wanasema kwamba wako wana recruter ba specialiste sasa mara hiyo. Na kuanzia mtu iko na grade, iko na licence na kuendelea. Na bana base beaucoup plus mu masuala ya technologie, kama uko mtu mwenye ulifanya information technology hivyo, kama uko docteur, kama uko mtu ambaye unaweza kutumia kumanipulate drones, bo yaseme vitu vya technical ndo wanahitaji sana. Na kuja kuona kwamba hii ni kutokana na insuffisance ya bapilote, ya madrone, ya mataktiki za mitandao, vitu kama hivyo hawana. Ndio maana wameanza kurecruiter basomi. Cette fois-ci banachukua ni basomi. Banachukua basomi kwa ajili batoka bana manipuler mavyombo vya jeshi. Bo, ni idea mzuri, ni idea mzuri, lakini kwa nini swali linakuja sasa hivi? Lilikuwa liko wapi hii masiku zote? Bo, kila kitu kina wakati wake. Maybe kila jambo lina wakati wake, lakini ilikuwa sio nzuri. Wangetakiwa kufanya haya mambo tokea zamani ili kuweza kuimarisha misingi ya taifa bana, na sio hii kufanya fanya. Yaani serikali sasa inakuwa ni kutapatapa, mara iguse hiki, mara iguse hiki, mara iguse hiki, haimalizii mambo. Unaona? Haimalizii mambo. Inaanza na hiki kinaishia njiani. Inachukua hiki kinaishia njiani. Hiki yote nini? Ni kwamba watu ambao wako wanaongoza serikali hawako wanafanya kazi zao jinsi inavyostahili. Na nani, ministri wa ITPR zamani Gisaro aliacha mabarabara, hakuna projet mabarabara seme barabara zilikuwa realize, hakuna. Banamtoa pale, anapewa ministeri ya urbanisme ya bita ya ujenzi tu vile vile, kupangilia mijengo nini, fasi za kujenga hapa uwezi jenga hapa unajenga. Esi kule nako ataweza. Alishindwa projet za mabarabara zenye franga zinakuja bajenge, banashindwa, banamtoa hapa banamtia huko. Anaharibu huku banamtia huko. Anaharibu huku. Sasa finalement ni nini? Yani, asante sana ndugu zangu. Msisahau kwamba ni kipindi cha maelezo pamoja na habari. Ya, tunatoa habari, tunaeleza na pia tunazichambua chambua. So haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo, mchana huu. Mengine tukutanane saa 9 na saa 12 jioni. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ciao ciao.